Chama cha maafisa wa kliniki kimedai kuwa serikali za kaunti hazionyeshi nia kutatua mzozo uliopo katika sekta ya afya.
It is ironical that the same employers who publicly declared that their concerns by clinical officers were genuine at the start of the strike will abandon the very same process geared toward remedying the hazardous working environment and instead result to intimidation and victimization of to twist our members into submission.
Wanadai kuwa tangu waelezee masaibu yao hakuna moja lililofanywa na hivyo kusema kuwa hawatarejea kazini kwa sasa.
It is therefore our position that forcing our members back to work in a hazardous work environment is ill-informed, illegal, and also immoral, and cannot be accepted in the country governed by law and order.
Chama hicho kimedai serikali za kaunti zinapaswa kulaumiwa kwa kudorora kwa huduma za afya nchini, wakishtumu hatua zilizochukuliwa kwa wenzao kwa kutetea haki zao.
We shall not go back without a framework that provides remedy to unsafe working environment.
Haya yanajiri huku baadhi ya wahudumu wa afya waliofutwa kwa kushiriki mgomo kutuma maombi ya kazi upya Taita Taveta. Kaunti ya Taita Taveta ni moja ya kaunti zilizotangaza wazi nafasi za wahudumu wa afya. Hii ni baada ya waliokuwepo kukataa kurejea kazini. Huku sekta ya afya ikizidi kuyumbishwa kwa aina yake kufuatia migomo ya mara kwa mara, wito unatolewa kwa serikali kubuni njia mwafaka za kuziba mapengo haya ili kupata suluhu ya kudumu. Faith Anyula, K24, kaunti ya Nairobi.